Mwiba. Mwiba Ngogo. Yee, chekli mwiba hii.
Sasa mwiba kidogo tu napiga keni ndugu yangu. Sasa mkuwa mkakamavu bwana.
Ah. Glory mwiba.
Unaona?
Oh. Ah.
Simama sasa.
Ngogo. Bora tuende mjini Ngogo.
Nyau.
Wale wagambo wanaweza kutufuata hata usiku.
Na hapa inapoonekana umesikia?
Eh.
Yule binti anaweza akafa muda wote. Sasa yule akifa miaka 30.
Wewe ulimfanyaje? Uliweza kumuingiza nani?
Amna kwenye kumkaba tu pale.
Umemuingiza na makucha.
Amri, amri, amri ya mzimu. Amri, amri, amri ya mzimu.
Wewe nyau. Nyau. Wewe nyau.
Eh? Eh? We nani? Mama yangu.
Nini sasa mawenge?
We nani? Ah, Ngogo.
Oho.
Hapa wapi?
Hapa tulipolala jana baada ya kushuka kwenda Fuso, sawa, tukaja kulala hapa.
Yaani hapa nilikuwa nilivyolala nilikuwa naota. Mwalimu wangu Milo alikuwa anatufundisha mashwati. Hii loba niliyokukaba hapa inaitwa form 6.
Acha kujiweka mapepe. Hapa baada ya kushuka kwenye ile Fuso ndio tukuja kulala hapa jana.
Ah.
Unajisahaulisha eh?
Hapo ndo tumefikia jana.
Sikiliza sasa nikwambie. Hapa tupo wapi? Tupo mjini. Tupo wapi?
Jela. Ah, eti jela. Hapa mjini.
Weka mapepe yako hivyo. Sasa kama hapa mjini sasa kuna magereza. Na kule magereza sasa kuna kiongozi wa wafungwa anaitwa Nyapala. Sasa huko mapepe yako ya kijijini ukiyaleta yule Nyapala anakuwa mali yako, lakini mwanaume mwenzako anakumiliki. Hapa cha kufanya sasa, tutoke hapa tukatafute kazi, kama kuosha magari, kama mama ntilie, manake kupika pika, kuuza mgahawa.
Ah, Ngogo, bora hata hiyo kuosha magari. Lakini mama ntilie mimi siwezi kufanya Ngogo. Kuna wateja wengine washenzi. Anaweza kukushika hata makali hiyo. Mimi hiyo hapana. Labda kama tunaweza kwenda kutafuta sehemu tukaoshe hayo magari.
Sasa wewe unabishana mimi? Mimi si ndio kiongozi wako?
Eh.
Sasa twende, fuata ninachokwambia. Ukibaki Nyapala kwa
Basi twende tukashike hayo makali kama umeridhika Ngogo.
Wauguzi wa Bi Hawa.
Tupo.
Poleni sana.
Asante.
Mgonjwa wenu anaendelea vizuri kidogo. Amepata majeraha maeneo ya shingoni, ila pia msijali, tupo kumshughulikia. Nilikuwa nahitaji chakula laini kwa ajili ya mgonjwa, na chakula hiko ningepata uji, ningepata mboga za majani kwa sababu ametoka na damu nyingi sana, pia na viazi, jamii ya viazi, ni chakula kilaini kwa sababu ana majeraha shingoni.
Sawa dokta, siwezi kumuona hata kidogo.
Kwa muda huu huwezi kumuona, ila akiwa sawa nitakwambia mwanao.
Sawa, lakini nakuomba dokta, naomba pambana maisha muokoe mwanangu.
Sawa sawa. Anita, nakuomba.
hapa kinachofanyika sasa, tunaenda hapa mgawani. Tunaagiza chakula. Tunakula. Sawa? Baada ya hapo tutajua tutumie ujanja gani ili tutoke hapa.
Ah, ngoja kwanza. Mimi nirefu kuambia kule hela sina. Sasa unapoagiza msosi hapa unalipia nini?
Nyao nishakwambia huku mjini kuna taka technique. Sasa mimi nauelewa. Wewe ukikaa kiboya boya uli.
Ah.
Kwa hiyo nifuate ndugu yangu.
Basi. Kwa hiyo kumbe mjini napo kuna mambo mazuri. Wewe acha ushamba.
Muite mhudumu, mimi niagize chakula.
Mimi ndo nimuite. Sasa mimi na hela.
Wewe ita, mimi naagiza. Wewe mbona unataka kunitii ndugu yangu?
Nani?
Nesi.
Sio nesi.
Ah.
Chaga. Lidanka. Kaa kwanza kidogo nikupe maagizo. Mimi ni kaka yako. Chunga unakoenda huko ndani. Ufanye basi taratibu. Mimi nisisikie. Umenielewa? Enda.
Mama ntilie.
Mama ntilie. Njoo tutilie.
Asante. Unauza nini na nini hapa?
Wali maharage.
Wali maharage. Naomba sahani hizi mbili. Maharage mengi yuko upande wangu. Huyu weka kidogo tu. Usitumie na vidole tu.
Msikilize bosi.
Sawa, fanya hivyo.
Ah, sawa.
Ulaji ule wa huku mjini kuna ulaji wa taratibu.
Hapa sisi hatuna hela, kwa hiyo tunataka tule haraka haraka tuondoke.
Kumbe una akili mwenyewe. Nilikuwa nakuchekecha tu. Fanya haraka mama.
Tujegele na mashiga kulanda.
Uwe makini kwenye kutoka. Uwe makini kwenye kufanya.
Mimi si ndio nakuwa wa kwanza hapa. Sisi hata ubwabwa na maharage tunakula tu.
Mama wai basi chakula cha bwana.
We, mama ntilie, samahani.
Kijiko.
We endelea.
Wewe kijiko mimi.
Ah. Sawa. Umeolewa?
Hapana.
Haya, tutaongea.
Unataka uharibu sasa ndugu yangu. Hapa tunatupie changa. Yaani usiguse.
Wewe.
Kwa ulaji wako usiguse kwangu.
Mama ntilie na maji ya kunywa. Nyesa manjegele mashiga kulanda.
Alafu unadanganyaje?
Hapa unacho kudanganya. Yaani tukimaliza hapa ni kutoka kimya kimya kimya.
Anza.
Tulia basi.
Kali mama ntilie mkasema gani?
Sipo kwa hivi. Sisi na kipele.
Tunaenda kwa hivi.
Wewe tangulia, mimi nyuma. Kimya. Tembea kama upo vitani, yani mguu. Usipige kelele. Unaelewa sio? Sasa jichanganye, toa sauti. Kimya kimya.
Nimekuelewa soja.
Kimya.
Kimya kimya.
Kama kipindi kile kina kipenzi. Bwana, Ndio, nataka ning'ate bomu kwanza nilitanguliza kwa maadui.
Twende mimi. Mimi nakuelekeza ndugu yangu.
Hiyo kaka yangu iko wapi?
Hapa kisu kimegonga kwenye
Wewe. Nisikilize huyu.
Nipeni hela yangu.
Dada. Huyu ndiye aliagiza chakula, si ndio? Bwana, mlipe pesa yako tuondoke.
Lakini chakula si tulikula ndugu yangu.
Mbona kama baba hivi?
Sasa baba hivi na nini kati sisi tuna nini?
Laiza mwizi.
Sasa wizi wa nini tena jamaa sisi?
Ngoja kwanza Laiza. Ngoja kwanza. Ngoja kwanza nikuelekeze.
Wezi
Nisikilizeni kwanza. Sisi hapa tumekuja kula kweli. Lakini muulizeni mama mgawa nani aliagiza chakula.
Dada mwenye mgawa sema hapa, nani aliagiza chakula kati yao?
Aliagiza wile wote wawili.
Kula ni tumekula wote wawili. Lakini nani tajiri aliagiza chakula?
Huyu hapa.
Sasa mimi na makosa gani? Mimi na makosa gani hapa?
Mbona mimi sasa mbona mimi
Ngogo lazima umchome moto pale. Mimi chupu chupu pale ningekufa. Lakini hamna mtu mwenye dhambi kama mimi. Nimemwacha Ngogo. Nimepona chupu chupu. Kuna cha msingi.
Kuna nini tena hapo?
Mwenyekiti, huyu jamaa tapeli.
Amemtapeli nani?
Kala mgani kwa watu hela kulipa hataki hata kutoroka na hela.
Amekula sahani ngapi?
Amekula sahani mbili.
Mwenye mgahawa yuko wapi?
Yupo huyo hapa.
Mwenye mgahawa njoo. Amekula huyu kiasi gani?
Amekula wale 3000 lakini amekimbia tumemkamata.
Basi 3000 yako nitakulipa mimi. Ila huyu hatua za kisheria zitafuatiliwa zaidi.
Sawa.
Acha mimi niondoke naye.
Oya, vipi?
Yaani bora hata ningekutana na wale raia kule si hapo.
Kipisi, hebu tuchekechee yule. Anawezekana wakawa manyungu hao.
Kipisi, mimi si nyungu ndugu zangu.
Kia maskani kiboya boya kama hivyo.
Sio nyungu.
Sio nyungu.
Sio nyungu.
Misumari, si ameshakuambia Kipisi, mimi si nyungu ndugu yangu.
Oa. Sikia. Tulia basi.
Nimetulia baba.
Oa, dakika mwisho wao wanakupiga na hela ujue.
Ngoja kwanza Misumari. Mimi hela ninayo.
Wewe usije ukawa unanicholesha.
Sikiliza kwanza Misumari. Mimi hela ninayo lakini ipo huko. Nikikupa na wenzi wao mtataka kugawana iko 10,000. Twende nikakupe pembeni.
Usije ukaja kunicholesha ujue. Usije ukanicholesha. Mwanangu mimi na roho mbaya kinoma, unasikia?
Nimekuelewa.
Simama. Simama. Usije ukawa micholesho. Nageuka hapo mwanangu.
Oe, Kipisi.
Oa.
Mambo kama haya kwa. Yee, ngoja kwanza Ngogo. Unamuona mdala yule?
Yule nimemuona.
Mtoto yule hapo kijijini anajifanya yeye ndo mzuri katika wanafunzi wote. Yeye kwanza kuamkia shughuli. Mtoto wa mama nani? Mama Kola. Sasa huku tupo kinyeme, tupo wenyewe tu. Tumfanyizie.
Unachomaanisha mambo yako kama unafanyaga hivyo. Sasa tulia. Dada samahani kidogo.
Shikamoni.
Marahaba, ujambo eh?
Sijambo.
Naona unaenda shule.
Hapana, narudi nyumbani.
Sawa. Nani? Mama yako ajambo?
Aja.
Shuleni ndio mmetoka sasa hivi?
Ndio.
Ah, sawa. We mtoto kauta. Mtoto kauta. Mtoto kauta. We ngogo. Fanya haraka wewe. We mtoto unamkamia kama vile umempakia mazingira. Fanya haraka. Haya. Sasa mbona umechelewa na mimi?
Sasa bado kidogo ndugu yangu. Sasa wewe nani
Sasa hapa tusiende hivi. Hii imeshakuwa changamoto.
huko? Sawa.
Hivi ndo ilivyokuwa mheshimiwa. Lakini mimi sikumbaka sana. Yule mwenzangu yeye namwambia muache huyu. Yeye anaendelea tu. Muache yeye anaendelea. Ndio mimi nikawa nimegundua, nimeona damu nyingi. Nikamwambia muache, yeye akawa anaendelea. Ndio tumemwacha kule amezidiwa. Tumekimbilia huko.
Kumbe ni kitu hicho tu ndicho wewe kinakusumbua akili. Sasa nisikie. Kwangu mimi hilo ni jambo dogo sana. Sisi tumeshafanya matukio makubwa. Sisi tumekaba, tumeua, tumebaka, lakini mpaka sasa hivi tupo na tunaendelea tu kuishi. Umeona hilo panga lililokaa hapo? Sasa huyo ndio hakimu. Yaani huyo anarekebisha mambo yote, anakaa fresh.
Samahani mheshimiwa. Sija kuelewa. Umesema kwamba huu upanga huu ndiye hakimu. Yaani unafanya fanyaje? Unachinja watu.
Kwa sababu wewe upo na mimi, utaendelea tu kushuhudia kwamba huyu hakimu kivipi. Yeah.
Aya. Sawa. Mimi naomba unisaidie. Mimi nimetoka kule. Siwezi kurudi tena kule kijijini, mambo yale yameshakuwa magumu. Ndio maana tumekimbia kule mimi na mwenzangu, sijui kule wamemkamata wamemuua masikini yule. Mbio hana. Mimi nimemwambia tuondoke hapa. Wamemkamata. Kwa hiyo nilikuwa naomba msaada wako. Niweze kunihifadhi hapa mpaka pale nitakapojisikia afadhali. Lakini na jambo lingine, mimi hapa toka juzi ile tulifikimbia kule. Sijala njaa, yani na ubao.
Aha. Kuhusu swala la kula hilo halina shida. Sasa mimi nilikuwa nataka nijue kitu kimoja. Wewe unaitwa nani?
Mimi. Mimi hapa mimi naitwa Misumari. Eti Misumari. Nimechanganyikiwa, nimeona misumari imekuwa mingi. Mimi hapa naitwa Nyau, mjukuu wa mzee Eliezia, Nyau.
Aha, Nyau.
Nyau.
Sasa sikiliza mwanangu, kwa sababu tayari umeshalalamika kwangu kwamba njaa inakuuma, ngoja basi mimi nikufanyie harakati za msosi.
Nitashukuru sana. Lakini samani kiongozi. Samani. Mimi umeniuliza naitwa nani, mimi nimekutajia. Lakini sasa wewe sijajua wewe unaitwa nani? Misumari. Unaitwa nani wewe?
Mimi jina langu naitwa Kokoliko.
Ha?
Yani mimi naitwa Kokoliko mtakatifu.
Kokoliko?
Ngoja sasa.
Ngoja kwanza. Mheshimiwa, samani kwanza. Hii yani kokoliko sija kuelewa. Kokoliko maana yake jogoo, yani kumekucha, yani sijaielewa hii kokoliko hii. Basi kanichukulie basi haya kwenye chakula basi.
Ukishindwa kuniita Kokoliko, unaweza ukaniita hata mtakatifu, maana kirefu cha Kokoliko ni Kokoliko mtakatifu.
Wewe una utakatifu gani wewe? Haya, sawa.
Ngoja nikuchekie hata miogo hapo basi.
Haya. Kafanya sising body. Amedanganya danganya.
Laka. Lakini wauni hao. Sasa yeye ameondoka hapa. Yeye anasema yuko peke yake. Maana yake mimi anaweza kunifanya mimi mkewe. Huyu natakiwa kuishi naye kwa makini. Kasema huyu hakimu wake. Maana yake huyu anachinja watu. Fwa. Na mimi nakuwa chinja chinja hivi si karibuni tu. Kielele kuchunguza nyumba za watu.
Mabingwa wa matukio, tumekimbia kijiji na msiba ni vilio, hapashikiki hapambiliki. Hey. Amri, amri, amri ya mzimu. Amri, amri, amri ya mzimu.